قربت ساعة يا لها، وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة، هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها، وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja wakati huu ambao ni usiku ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiendelea na darasa letu baada ya kufufuliwa. Na kama namna tulivyozungumza jana ni kuwa leo insha Allah tutamaliza maudhui yaliyofungamana na moto. Mwenyezi Mungu akituwezesha insha Allah, kuanzia kesho tutaanza kuizungumza pepo kwa kile kiasi ambacho Mola atatuafikia. Haina maana ya kuwa tumeuzungumza moto tukaumaliza, la, tumezungumza machache tu, lakini kuna mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza, Mtume Muhammad ameyazungumza, wanazuoni wameyatia sherehe, tumeyawacha kwa sababu ya kuangalia na wakati, na tuangalie yale machache ambayo tutaweza kuyafanyia kazi na kuyatumia. Leo ndugu zangu, katika maudhui yetu tutaanza na takhasumu ahli nar, kuteta watu wa motoni. Urafiki wowote ambao hapa duniani haukujengwa katika misingi ya takwa, urafiki ule utakuwa ni wa hasara siku ya Kiyama. Kila mtu utakayemuona hapa duniani ana rafiki yake. Waangalie urafiki wao. Ikiwa urafiki wao ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama hawana shida. Ikiwa urafiki wao si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama watakwenda kulaumiana kwa sababu ya urafiki kama ule. Mwenyezi Mungu asema, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Marafiki hapa duniani siku ya Kiyama watageuka wao kwa wao, watakuwa ni maadui, isipokuwa wale ambao walikuwa wakimuogopa Mwenyezi Mungu ndio ambao hawatokuwa na uadui siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha ya kwamba watu wakiingia motoni watakuwa wakilaaniana wao kwa wao. Mtu ameingia motoni akiangalia asli ya mimi kufanya madhambi ni huyu, na yuko naye motoni. Mtu akiangalia asli ya mimi kunywa pombe ni huyu, na yuko naye motoni. Wataanza kulaaniana wao kwa wao na kuwapizana, na ilhali wako ndani ya moto. Mwenyezi Mungu asema, thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dhukum bi ba'dhin wa yal'anu ba'dhukum ba'dha wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin. Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama, yakfuru ba'dhukum bi ba'dhin, watu watapingana wao kwa wao na ilhali wako motoni. Wa yal'anu ba'dhukum ba'dha, na watalaaniana wao kwa wao ndani ya moto, kila mmoja yamlaani mwenzake, asema ya Rabbi huu muongeze adhabu, na yule asema ya Rabbi mimi sina makosa, muongeze yeye adhabu. Kila mmoja yamlaani mwenzake na kumwapiza. Huu ndio utesi watakaokuwa nao watu watakaoingia motoni. Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah. Huu ni utesi wa kwanza. Kutakuwa na utesi kwa watakaoingia motoni baina sadati wadhuafa, au kwa lugha nyingine baina dhuafai walkubara, kati ya wanyonge na kati ya wale wakubwa kutakuwa na utesi. Sada ni kina nani? Sisi binadamu kila mmoja ana kipawa chake. Kuna watu katika sisi binadamu wana kipawa cha kupata wafuasi, namna anavyozungumza, namna anavyofanya mambo yake, amekuwa ana wafuasi nyuma yake, kuna mamilioni ya watu wamfuata. Ni sayyid, ni kabir. Kuna watu katika maisha hawawezi kumwathiri mtu, yani kuna watu ukiwaangalia nyuma yao hakuna watu, bali wao wako nyuma ya mtu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amebainisha kwamba watu wakiingia motoni, wale waliokuwa na usemi, wale waliokuwa wakifuatwa watalaumiwa na wale waliokuwa wakifuata. Wale waliokuwa wakifuata watawaambia viongozi, tusingelifika hapa motoni lau si nyinyi. Walaumiana wao kwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wabarazu lillahi jamia, watadhihiri wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fayaqulu dhu'afa'u lilladhina istakbaru, wale wanyonge watawaambia wale waliokuwa na kibri, wale ambao walikuwa ndio viongozi ndio wakubwa, Watawaambia inna kunna lakum tabaa, sisi tulikuwa ni wafuasi wenu duniani. Fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay, je, leo mtatusaidia chochote na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Wale viongozi waliokuwa wakifuatwa duniani watawaambia wale wanyonge waliokuwa wakiwafuata, watawaambia lau hadana Allahu lahadainakum, lau Mwenyezi Mungu angelituongoza sisi, sisi pia tungeliwaongoza nyinyi. Sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Jamaa, tukilalamika tukinyamaza, yote mawili sawa, hakuna namna ya kuukimbia moto. Takhasumu ahli nar, kuteta, kurushiana maneno, kurushiana lawama, watu ambao watakuwa wako motoni. Katika suratu Ghafir Mwenyezi Mungu ametaja maneno mengine watakayo kuwa wakiteta watu wa motoni. Mwenyezi Mungu asema wa idh yatahajjuna fi nnar fayaqulu ad-du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'a fahal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar. Watawaambia kama ilivyotangulia, jamaa, sisi tulikuwa ni wafuasi wenu, je, mutatusaidia chochote leo na huu moto tunauona? Wale viongozi Mwenyezi Mungu asema qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama baina al-ibad. Viongozi watawaambia jamaa, si muona sote tuko motoni, mwataka tuwasaidie nini wakati sote sisi viongozi na nyinyi mliokuwa mkiongozwa sote tuko wapi? Tuko ndani ya moto. Inna Allaha qad hakama baina al-ibad, hakika Mwenyezi Mungu amehukumu kati ya waja. Hii ndugu zangu ndiyo sura Mwenyezi Mungu yuwatupa. Hakutokuwa na amani, lakini ni kama tulivyotangulia kuzungumza, urafiki wowote wa hapa duniani ambao haukujengwa juu ya misingi ya takwa utakuwa ni urafiki wa kulaumiana siku ya Kiyama. Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu asema yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnar yaquluna ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila. Wale wanyonge wakishakutiwa motoni watasema ya Rabbi, sisi tusingeliingia motoni ila tulikuwa tukiwatii wale mabwana zetu na wale wakubwa wetu, walikuwa wakituamrisha sisi tukifanya. Kumbe wale wakubwa wetu faadalluna sabila, wametupoteza barabara, wanatupeleka vichochoroni, barabara ni nyeupe hawakutuelekeza, wanatupeleka sehemu zenye manyasi. Kisha wale wanyonge watamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana, ewe Mola wetu, atihim dhifaini min aladhabi, sote tuko motoni, lakini wale waongeze adhabu yao iwe ni mara mbili. Isitoshe, wal'anhum la'nan kabira, na laana yao ya Rabbi wape laana kubwa. Ni kina nani wanaoambiana maneno haya? Ni watu ambao wako ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, urafiki tunaoujenga kati yetu, tujengeni urafiki ambao utakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Urafiki unaojengwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utawaokoa binadamu, na tumezungumza masala haya mara kwa mara. Urafiki ambao umeujenga juu ya maslahi, urafiki wa kwamba ni mpaka upewe, usipopewa utamtukana mtu, usipopewa utamkashifu mtu, urafiki huo hauna faida siku ya Kiyama, bal utakuwa ni urafiki wa hasara, ni urafiki ambao utakuwa ni wa kujuta. Hizi ndugu zangu tulizosoma ni aya za kuonyesha ya kwamba watu wakiingia motoni watakuwa wakiteta. Ni nani wa kwanza ambaye moto utawashwa kwa ajili yake? Watu wa mwanzo mwanzo kutiwa motoni kina nani?
Mtume sallallahu alayhi wasallam amewabainisha katika hadithi. Hadithi iliyopokewa na Shufayyi al-Asbahi. Shufayyi al-Asbahi si sahaba, lakini ni katika tabiina. Huyu bwana asema, siku moja mimi nilikwenda Madina katika msikiti wa Mtume. Nilipoingia na Mtume shafariki sallallahu alayhi wasallam, nikaona watu wamekusanyika kipembeni, watu wengi, na kuna bwana ameketi yuwazungumza na wao. Yule bwana asema, nikamuuliza mtu mmoja, yule bwana aliyeketi yuwazungumza na watu nani? Yule bwana akanambia yule ni Abu Huraira. Asema na mimi nikasongea, nikaketi, nikasikiliza maneno. Watu walipoondoka wakapungua pungua, na Abu Huraira amenyamaza. Asema nikamwambia hivi, nieleze maneno ambayo uliyasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno hayo hujayasahau, umeyahifadhi kama ulivyoambiwa na Mtume Muhammad. Asema Abu Huraira akanambia, nitakwambia hadithi, nitakwambia maneno ambayo Mtume alinambia tukiwa humu humu msikitini, tuko mimi na yeye peke yetu. Kisha Abu Huraira akafanya kama kuanguka, kama kutonafahamu. Watu wameketi wamwangalia. Aliporudi katika hali yake akawa yuwatokwa na machozi. Akamwambia tena, nitakwambia hadithi ambayo Mtume aliniambia humu humu msikitini, na siku hiyo tulikuwa tuko mimi na yeye. Abu Huraira alipotaka kuanza kuizungumza hadithi akapotewa tena na fahamu, akapiga ile shaki, shahika shakan, akapigwa na shaki. Ziliporudi hali yake akamwambia tena mara ya tatu, nitakwambia maneno ambayo Mtume ameniambia hapa hapa msikitini tukiwa mimi na yeye. Kisha mara ya tatu Abu Huraira akapigwa na shaki. Aliporudi sawa mara ya nne akajikaza, akamwambia, siku moja nilikuwa hapa msikitini mimi na Mtume peke yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanambia hivi, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, idha kana yaumul qiyama, ikifika siku ya kiyama, yanzilu ila alibad, atawashukia waja, liyaqdhiya bainahum, ili atoe hukumu kati yao. Wa kullu ummatin jathiya, kila umma siku hiyo watakuwa wamepiga magoti wangoje amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia Abu Huraira, fa awwalu man yad'u bihi, mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu atamuita ili atoe hukumu, rajulun jamaa alqur'ana, ni mtu ambaye aliikusanya Qur'an, aliisoma Qur'an, alihifadhi Qur'an, yuwajua ukimuuliza kitu kwenye Qur'ani yuwajua kinyume nyume kimbelembele namna alivyoifahamu. Wa rajulun yuqtalu fi sabilillah, na mtu wa pili atakayeitwa ni mtu ambaye aliuliwa katika jihadi. Watu wamekwenda katika jihadi wakapigana akauliwa katika jihadi. Na mtu wa tatu akasema wa rajulun kathirul mal, mtu wa tatu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimpa senti, alimpa utajiri hapa duniani. Hawa watu watatu Mwenyezi Mungu atawaita. Fayaqulu Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atasema lilqari'i, kumwambia yule aliyekuwa akisoma Qur'an, atamuuliza alam uallimka ma anzaltu ala rasuli, sikukufundisha wewe Qur'ani ambayo nilimteremshia mtume? Nilikufundisha Qur'ani ukaijua kinyume nyume, ukaihifadhi, ukazijua tafsiri zake, ukajua maana zake, ukajua irabu zake, ukajua njia zake. Si nilikufundisha Qur'ani wewe? Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, bala ya Rabbi, ulinifundisha, nilijua Qur'an. Mwenyezi Mungu atamwambia famadha amilta fima allamtu, nilipokufundisha Qur'an ulifanyia nini Qur'an?
Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, kuntu aqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar, mimi nilikuwa nikisimama usiku na mchana na swali tu kwa sababu ya Qur'ani yako. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, wewe ni mrongo, wewe ni mrongo. Mwenyezi Mungu akimwambia wewe ni mrongo, na malaika wote watamwambia Mwenyezi Mungu kadhaba, huyu bwana yuwazungumza urongo wa maneno. Qur'an ulimpa hakuitumia kama namna anavyojieleza hapa leo. Mwenyezi Mungu atamwambia bal aradta an yuqala fulanun qari'un, wewe kule duniani ulipohifadhi Qur'ani ukiwaswalisha watu na sauti ya kughani ghani, sauti ya kuvunja vunja na kupeleka, ulikuwa wataka watu wakusifu waseme fulani mashallah hodari kuisoma Qur'ani. Ndio lengo lako, hukuwa na lengo jingine. Mwenyezi Mungu atamwambia faqad qila dhalika, watu walikuwa wakikusifu duniani mashallah, ile nia yako uliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu alijalia watu wakakusifu. Mtume asema thumma amara bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar, kisha Mwenyezi Mungu ataamrisha malaika watamburuta kwa uso mpaka wamtupe motoni. Nani mtupa motoni? Ni kafiri huyu? Ni mtu amehifadhi Qur'ani, alikuwa akiswalisha, ni mtu yuaijua Qur'ani. Mtu wa kwanza. Abu Huraira amwambia huyu bwana, amueleza huyu Shufai al-Asbahi, amwambia wayuta bisahibil mal, kisha ataletwa mtu ambaye alikuwa ana mali, mtu ambaye alikuwa ni tajiri, maswali yake yatakuwa ni hayo hayo. Mwenyezi Mungu amuulize, nilikupa mali mengi wewe, mpaka ulikuwa huombi watu, watu wa kuomba wewe. Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, ni kweli ya Rabbi, mimi nilikuwa tajiri na utajiri ni wewe ulionipa. Mwenyezi Mungu atamuuliza, utajiri huu uliutumia vipi? Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimejenga msikiti, nimejenga madrasa, nime. Atamueleza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia kadhabta, wewe ni mrongo. Malaika nao amwambia Mwenyezi Mungu, kadhaba ya Rabbi, ni mrongo wa kudanganya. Huyu bwana alitoa kweli mali zake, lakini alitoa watu wapate kusema ni karim, ni jawad fulani, mashallah, huyu watoa sana. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia fakad qila dhalika, watu walikuwa wakikusifu kwamba hakuna mtu atoae kama wewe, malipo yako ni yale uliyopata duniani. Atawaamrisha malaika wamburute kwa uso, wampeleke katika moto wa Jahannam. Aletwe mtu wa tatu ambaye aliuliwa katika jihadi. Mwenyezi Mungu amuulize, nguvu za mwili nilizokupa ulizitumia vipi? Yule bwana amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilisoma na nikamsikia mtume wako, nikasikia hadithi za mtume wako, thawabu za kupigana jihadi, nikaenda nikapigana jihadi mpaka nikauliwa, nguvu zangu nimezitumia katika jihadi. Mwenyezi Mungu amwambie, mrongo wewe, hukupigana kwa ajili yangu. Malaika nao amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, yazungumza urongo huyu. Mwenyezi Mungu amwambie, vita vyote ulivyokuwa ukipigana katika jihadi, ulikuwa wataka watu waseme fulani shujaa, fulani haogopi kupigana, fulani haogopi upanga, na watu walikuwa wakikusifu hizo. Waamrishwa malaika wamburute kwa uso wampeleke motoni. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, na wakati huo Mtume amwambia haya maneno ya mwisho, alimwambia huku yampiga piga kwenye bega. Mtume Abu Huraira wakati yamueleza Shufai al-Asbahi, alipofika hapa mahali akawa na yeye yampiga piga Shufai al-Asbahi bega, amwambia. Kisha Mtume akanimalizia kunambia hivi, ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, ulaika thalatha, hao watu watatu, awwalu khalqi llahi tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama, hao watu watatu ndio watu wa kwanza moto ukiwashwa tu ndio watu wa kwanza watakaotiwa ndani ya moto. Sasa ndugu zangu, nimetangulia kuzungumza hao watu watatu si makafiri, la. Wa kwanza amehifadhi Qur'ani. Kuhifadhi Qur'ani ni jambo zuri. Kuhifadhi Qur'ani kuna faida. Ukimhifadhisha mtoto wako Qur'ani, yale manufaa ya Qur'ani aliyehifadhi ni mtoto wako, manufaa utayapata wewe mzazi pia.
Mtoto wako amehifadhi Qur'ani, wewe utanufaika. Je, mtoto mwenyewe huyo aliyehifadhi atanufaika namna gani? Mtu wa pili ni mtu ambaye amejenga misikiti, amejenga madrasa, alikuwa akilipa watu mishahara. Mtu wa tatu ameuliwa katika jihadi. Imekuwaje amali zote hizi mtukufu, mtu huyu atiwe motoni? Kwa nini? Ikhlas. Ikhlas, nia. Amal ikiwa mzuri, ikikosa nia, amali ile huwa mbovu. Hata hija ukienda kwa sababu watu waseme fulani ni haji, amali yako yote umebatilisha, Sheikh. Hakuna ibada ngumu siku hizi kama haji. Pesa ni nyingi, na huko unakokwenda kwenyewe ibada ni ngumu, ni msongamano, ni mamilioni ya watu wamekutana mahali pamoja. Kipindi kile nyote mwatakikaniwa watu takriban milioni 4 au zaidi ya milioni 4, nyote mwatakikaniwa mweko Arafa, nyote mwatakikaniwa mweko Mina, nyote mwatakikaniwa mweko Safa baina Safa wal Marwa, nyote mwatakikaniwa mweko mahali. Ni ibada ngumu, lakini pamoja na gharama zake, pamoja na ugumu wa ibada, ikiwa leo utatafuta senti uende haji, kwa sababu ukirudi huku watu wasema mashallah, fulani ni haji yule, ashakwenda Maka yule, amekwenda mara 5, amekwenda mara 6 yule, kila Ramadhani yuenda umra. Si mwenzetu yule, yule yofanya madhambi, kisha ikifika Ramadhani yuenda yuyafuta yote. Si ndio tunavyoambiana hivyo? Ikiwa hakuna ikhlasi, hakuna maana yote. Hadithi hii ndugu zangu tuondoke nayo kabla hatujaendelea mbele, kwamba chochote unachokifanya tengeza nia. Ikiwa nia ni mbovu, hata kama wafanya jambo ambalo ni zuri, siku ya kiyama litakugeukia kwa sababu ya nia yako kuwa ni mbovu. Hawa ni watu watatu Mtume asema awwalu khalqillahi tusa'aru bihim an-nar, ndio watu wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu moto akiuwasha wataingizwa wao katika moto. Kuna madhambi ndugu zangu Waislamu, madhambi ambayo mwanadamu akiyafanya hasalimiki na moto. Dhambi la kwanza, kuwa kiongozi, kuwa mtu wa kuhukumu kisha usiwe muadilifu katika kuhukumu. Baba asipokuwa muadilifu kuhukumu kati ya watu wake, watoto wake, ni sababu ya kumtia motoni. Kadhi, kiongozi yoyote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelizungumza hilo. Mtume aliposema alqudatu thalatha, watu wenye kuhukumu watu wengine wako sampuli tatu. Mtume akasema wahidun fil janna, mmoja ataingia peponi, wathnani fin nari, wawili wataingia motoni. Mtume akasema fa amma alladhi fil janna, wa kwanza ambaye ataingia peponi, farajulun arafa alhaqa faqadha bihi, ni mtu kabla hajahukumu alifuatilia ile kesi akajua haki ya nani na akahukumu kwa namna haki ilivyo, bila ya kuangalia huyu ambaye namnyima haki ni jamaa yangu, bila ya kuangalia ninayemnyima haki ni mtoto wangu, maadamu haki ni ya huyu, haki akaipeleka kule kule. Mtume asema huwa ataingia peponi. Wa pili ambaye ni katika wa motoni, Mtume asema wa rajulun arafa alhaqa fajara fil hukmi, ni mtu ambaye kwamba yuwajua haki ni hii, lakini akaigeuza ile hukumu, mwenye haki akamnyima, akampa haki mtu ambaye haki si yake, huyu ataingia motoni. Mtu wa tatu Mtume asema wa rajulun qadha linnasi ala jahli fahuwa fi nnar, ni mtu ambaye kwamba yuwahukumu na hajielewi shekhe ahukumu nini, yuwajisemea tu. Mtume asema huyu ataingia motoni. Kwa hivyo atakayeingia peponi ni yule anayejua haki na akampa mtu haki yake. Yule ambaye atayejua haki asimpe mtu haki yake. Yule ambaye atahukumu na hajui ataingia motoni. Na hukumu twazungumza ndugu zangu hapa, isije mtu akasema lakini hao si ni makadhi, si ni ile ofisi ya machifu kadhi kule ndio ambayo. Hata sisi ambao Mwenyezi Mungu leo ametujalia tuna familia kule nyumbani, una watoto wako, pengine katika watoto wako una watoto ambao wazazi wao mama zao ni tofauti, ni lazima uwe muadilifu.
Kama unavyoangalia hawa uangalie wale vile vile, kama unavyowahukumia hawa sawa na wale wahukumia vile vile. Lau watoto wale utafanya ujeuri na dhulma, itakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah. Dhambi la pili ambalo mwanadamu hatosalimika nalo akilifanya na moto ni kumzulia mtume urongo. Usiseme qala Rasulullahi ikiwa huna uhakika kwamba unalolisema kweli mtume amelisema. Usikae mbele za watu ukawaambia mtume amesema, wakati unalolizungumza una hakika mtume hajalisema. Mtume asema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, mtu akinizulia urongo mimi basi ajiandae nafasi yake kuingia motoni. Mtume hazuliwi urongo, Sheikh. Urongo huzulia na sisi kwa sisi. Ustadhi amesema, fulani amesema, lakini yanapokuja mahali ni mtume amesema, kuwa na uhakika kwamba aliyesema ni mtume. Kama huna uhakika, yale maneno yatafutie njia nyingine, isije ikawa ni sababu yako wewe kuangamia. Mtu wa tatu ambaye kwamba hatosalimika na moto siku ya Kiyama, na zote ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ni alqatilu bighairi haqqin, uwe mtu bila ya haki yoyote, wamuua mtu bila ya kosa, ni katika mambo ambayo mwanadamu hatosalimika na moto. Kumuua mtu kwa haki nini? Kumuua mtu kwa haki ni moja kati ya njia tatu. Wamuua mtu ambaye ameua, hicho ni kisasi, kiko katika Uislamu. Lakini anayechukua kisasi siku zote si wewe. Kisasi huchukuliwa na imamu, huchukuliwa na kiongozi wa Waislamu. Wamuua mtu kwa sababu ameoa, amezini, ameshikwa amezini, muhsan, huuliwa. Wamuua mtu kwa sababu ameritadi, alikuwa ni Muislamu akaacha Uislamu. Hawa watatu wakiuliwa, wameuliwa na haki. Wasiokuwa hawa watatu, ndugu zangu, wameuliwa bila ya haki. Kwa hivyo ndugu zangu, katika mambo ambayo mwanadamu hatosalimika nayo ni kuua mtu ambaye hastahiki kuuawa. Angalia Mtume Muhammad alayhi salamu asema hivi: lau anna thaqalaini ijtama'u ala qatli mu'minin. Mtume asema lau majini na binadamu, ndio athaqalaini, vizito viwili, lau majini na binadamu watakubaliana wamuue mu'mini mmoja, Mtume asema la akabbahumullahu ta'ala ala manakhirihim finnar, Mwenyezi Mungu atawatia motoni wote. Wa inna Allaha harrama aljannata ala alqatili walamiri bihi, Mwenyezi Mungu ameharamisha pepo kuingia mtu ambaye ameua mtu bila ya kosa, au mtu ambaye ameamrisha mwenzake auliwe. Mwenye kuua na mwenye kuamrisha wote, Mtume asema hawatoingia peponi. Mwenyezi Mungu ameharamisha. Katika madhambi ambayo mwanadamu akishikamana nayo hatosalimika na moto ni kula riba. Riba. Na kwa bahati mbaya tuogelea katika riba. Kwa bahati mbaya Mtume Muhammad asema la yatiyanna ala nnasi zamanun man lam yakul riba aswabahu min ghubarihi. Mtume asema kutakuja zama asiyekula riba lile vumbi la riba litampata. Ndio zama zetu. Hata ukisema hutaki kuila riba, lakini lile vumbi vumbi la riba huna namna ya kusalimika nalo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amebainisha ndani ya Qur'ani, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar. Kula mali za watu kwa njia ya ubatilifu ni katika madhambi ambayo kwamba itamtia mtu motoni. Kumsaidia mtu kumdhulumu mwenzake, nataka tuende haraka haraka. Kumsaidia mtu kumdhulumu mtu, yani wamjua fulani yuwadhulumu, lakini ukasimama kumsaidia adhulumu, utaingia motoni. Na kila tunayoizungumza, hata kama hatukuitolea aya wala hadithi, lakini kuna aya zake na hadithi zake. Kumwadhibu mnyama bila ya kosa lolote, kama kumwadhibu paka, Umchukue paka umfunge, wewe wamtesa tu, wampiga tu, utaingia motoni ndugu yangu. Wala usione kwamba ni hayawani, ni hayawani lakini ana haki zake. Mtume Muhammad amebainisha kwamba ni katika mambo ambayo humfanya mtu akaingia motoni. Katika mambo yanayomfanya mtu akaingia motoni ni ile hadithi ya Mtume kuhusu wanawake, alkasiyat alariyat almailat almumilat. Mtume katika hadithi yasema kuna sampuli mbili za watu mimi sijaziona. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam kwamba hao watu sampuli mbili watakuwa ni watu wa motoni. Akasema sampuli ya kwanza ni watu ambao kwamba wameshika mikia ya ng'ombe. Wanazuoni katika kuisherehesha wamesema ni vikoto, ni vibati. Watu wale yadhribuna biha nnas, hupiga watu tu, na ndio hali tuliyofikia, watu hupiga tu watu barabarani. Mtume asema hao ni watu wa motoni. Kisha Mtume akasema sampuli ya pili ni wanawake ambao kwamba kasiyat, wamevaa nguo lakini ariyat, wako uchi. Mailat, wanawake ambao wamepondoka, mumilat, wamewapondoa watu wengine, na ndiyo maisha tunayoishi leo. Mtume asema ruusuhunna kaasnimatil bukhti almaila, wakiona hichi kitu cha mwanamke, Mtume asema huwa ni kirefu kama nundu ya ngamia ambayo kwamba imepondoka yataka kuanguka. Waangalie wanawake leo, nani ambaye hana shungi? Nani mwanamke gani? Hata yule ambaye nywele zake ni koto, hata yule ambaye nywele zake akijaribu kuzisonga zitakuwa ni vile vikuli vidogo vidogo, atakwenda markiti, shekhe atanunua bakuli hilo, litakuja litawekwa hapa, kichwa kiko huku na huku nyuma kuna kitu kikwenda huko nyuma huko. Kaasnimatil bukhti almaila, mwacheka lakini mambo taishi nayo na naamini nyote mwayaona. Kaasnimatil bukhti almaila. Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yadkhulna aljanna, hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, hawapati harufu ya pepo, wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Mtume asema harufu ya pepo yapatikana mbali, lakini wanaofanya mambo kama haya hawatopata harufu ya pepo. Katika mambo ambayo kwamba yatamfanya mwanadamu aingie motoni ni al-intihar, kujiua. Matatizo yankuzidia, dhiki za maisha zinkuzidia, ukaona suluhisho nkujiua wewe mwenyewe, utakuwa katika watu ya motoni. Katika mambo ambayo kwamba humfanya mtu akaingia motoni ni adamu al-ikhlas fi talabi al-ilmi. Ukiwa wasoma, kama uko madrasa wasoma, kama watafuta ilmu, kuwa na ikhlas. Usipokuwa na ikhlas utaingia motoni. Katika mambo ni kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Yoyote ambaye hapa duniani nyumbani kwake glasi zake za maji, vijiko vyake, visahani vyake ni fedha na dhahabu, hana nafasi peponi kutumia fedha na dhahabu, atakwenda motoni. Kwa sababu sisi Waislamu tumeharamishiwa kutumia vyombo vya fedha na dhahabu hapa duniani, tutakwenda kuvitumia peponi insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie tuingie. Yule ambaye atafanya haraka akavitumia hapa duniani, basi ajue kwamba hana nafasi ya kuvitumia ndani ya pepo, atakuwa ni mtu wa motoni. Jambo la mwisho ambalo tulizungumza katika mambo yatakayomfanya mtu aingie motoni ni al-kibru. Kibri. Kibri mambo mawili tu. Kibri sio kuvaa vizuri, wala sio kupeleka gari nzuri, wala kuwa na nyumba nzuri. Kibri ni ukiambiwa neno la haki ulikatae. Mimi leo ni ustadhi hapa, ni imamu hapa, mtu aje ananiambia ustadhi, ona jambo fulani walifanya si zuri, liache. Kisha niingie na yale mawazo, kwa nini ananiambia? Yeye ni nani? Yeye ansoma kama mimi? Kibri. Kwani wewe hufai kwamba wewe ni nani? Wewe ni nani usiambiwe? Ikiwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba walikuwa wakimwambia Mtume, ya Rasulullah, hili unalolifanya ni wahi au ni mawazo yako? Mtume umwambia ni mawazo yangu. Yule bwana umwambia Mtume tusifanye hivi, tufanye vile. Na Mtume hufuata mawazo ya sahaba. Ikiwa Sayyidina Umar alikuwa akilaumiwa mpaka na wanawake, Sayyidina Umar yuwapanda mimbari, yuwatoa khutba, asema mbona mahari yameongezeka na nataka mahari yapunguzwe. Asimama mwanamke nyuma amwambia, mvipi Umari wewe, Mungu antupa wewe watunyima? Sayyidina Umar amuuliza, Mungu ambapa wapi? Mwanamke amwambia, wa ataitum ihdahunna qintara. Qintara ni mali ambayo haina hisabu. Kwa hivyo mahari naweza nikapewa pesa ambayo haina hisabu. Wewe vipi, mbona wapanga kiwango? Sayyidina Umar awaambia watu, yule mwanamke anasema ukweli yule. Mahari pangeni vile mtakavyonyima. Wewe shekhe ukiambiwa ufure, unjazana, mpaka mtu ukimwona unataka kumsalimia mfura tele. Ni nani wewe shekhe? Kwani hii dini na mtu maalumu? Kibri, kuambiwa haki ukakataa. Jambo la pili, ghamtu nas, kuwadharau watu. Wewe waishi mahali wewe uona watu wote kama choo tu, watu wote hawafai, mtu mbele tu ni katika watu wa motoni. Ndugu zangu watukufu Waislamu, maudhui ya watu wa moto ni marefu, na ni kama nilivyowaambia kulingana na siku zilivyo, nataka tumalize leo masala ya watu wa motoni, lakini kuna vipande kadhaa ala kulli hali tutaviacha. Tuna nidaati baina ahli aljannati wan nar, kuna nidaa watu wataitana kati ya watu wa pepo na motoni, watakuwa wakiitana. Kuna khutba ya Iblis. Unajua kama Iblisi watu wakishakuingia motoni ana khutba yake maalum atawatolea watu wako ndani ya moto, na kuna khutba, na hiyo khutba wanazuoni wasema ndiyo khutba ya mwisho ya Iblisi atakayowatolea watu wa motoni. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia kesho tutaendelea na kile ambacho tutakiona ni munasib, kama ni kumaliza hizi au kama ni kuingia masala ya pepo. Lakini tumuomba Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto na atujalie ni katika watu wa peponi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله.